Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Vikwazo lakini wasiwashike, wawashike, wawafunge, waadhibiwe kufuatana na makosa ambayo wameyafanya na kutendea sisi kabila letu. Haiko kabila letu tu, wamefanyia na wengine Wakongomani ambao hawana hatia. Kama vile wamekamatia vikwazo, kama vile tunasikia wamekamatia waziri wa zamani wa maendeleo ya vijijini JUSTIN BITAKWIRA, pia mbunge wa mtaa wa Uvira. Ni lazima aweze kuhukumiwa kufuatana na kauli kila wakati anatamka akisema kwamba Wanyamulenge ni watu wamekuja hapa hapa nyuma nyuma. Yeye mimi tuliwahi kuikala mimi na yeye akaniambia kwamba yeye alikomaa na Wanyamulenge huko anasoma, lakini wakati anapoenda kutafutisha namna gani ya kujitajirisha na kujishibisha na kutafuta masauti na kura ya walio wengi, wakati tunafika katika kipindi cha uchaguzi, anasema kwamba Wanyamulenge ni wageni, endelea kuwa wakiua Wanyamulenge. Nikisema kama vile WILLIAM YAKUTUMBA ameanza 2002 ikanaua Wanyamulenge, ng'ombe zimepolewa hovyo, watu wamekufa, hata na gari za mashirika ya kiraia kama vile Venezuela ameenda akawatega huko Malindi karibu na Fizi akawaua. Hiyo yote ni macrime contre l'humanité, ni lazima ashikwe, sio kusema kwamba awekewe vikwazo tu, ashikwe, aende mahakamani, aende kusama kufuatana na makosa ambayo ameifanya.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashine ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 219. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashine yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Mnaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Matumaini yangu uko salama na unaendelea kutufuata vema kupitia mtandao wa YouTube kwenye chaneli yetu ya Kibenge TV. Mimi jina langu ni Asumani Rosha, kwenye kipindi chako kile kipendelevu, kipindi ambacho kinakufanya wewe mtazamaji kujua maendeleo na jinsi gani Sud Kivu pamoja na kujenga nyumbani kwetu, haswa kama inavyoitwa Tujenge Kwetu. Mimi ni Asumani Rosha na niko hapa na msemaji wa Wanyamulenge na pia msemaji wa Twirwaneho Civile ambaye tuko naye leo hapa. Atazungumza mengi sana kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea haswa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jijini Uvira na Sud Kivu na Nord Kivu kwa ujumla. Nikujuze tu kwamba kabla ya yote angejitambulisha, alafu mengine yatafuata.
Asante sana bwana mpasha habari.
Ndio.
Mimi jina ni BIRINGIRO Robert, msemaji wa Wanyamulenge ambao wana mlengo ambao wa kuunga serikali mkono, pia wa autodefense civile.
Okay.
Twirwaneho kama vile mnaowasikia kila wakati jina imesha kueleweka. Nimekuja hapa kwa mwito wenu kusudi niweze kupana mwangaza kwa gisi sisi tunawaza namna gani tunaweza tukajenge kwetu ili kuweze kupatikana amani ya kudumu.
Okay, na labda umejisikiaje kwa mara kwa mara kuwa nahalikwa kwenye Kibenge TV hasa kwenye kipindi cha Tujenge Kwetu?
Najisikia vizuri sana kwa sababu mawazo ndiyo ya lazima.
Ndio.
Ni lazima niweze kupana mwangaza na mawazo ili umma la Wakongomani liweze kujua namna gani waweza kusimama ili waweze kupambana na adui na kuelewa adui ni nani ambaye anawatenganisha na ni kwa nini hatupati namna gani ya kujenga kwetu. Pahali ya kujenga tunabomoa.
Ndio.
Lazima tuweze kupana mwangaza na namna gani watu wanaweza kuishi kwa amani na umoja na maridhiano ili tuweze kuendelea na kujenga kwetu.
Okay. Na mpaka sasa tunafahamu kuwa hali ambayo inaendelea huko Kivu Kaskazini ambapo kunakuwa tofauti nyingi kati ya M23 pamoja na FARDC ambayo inakuwa inapigania. Na mtazamo wako ni upi kusikia rais amekataa mazungumzo na M23 na kutaka mazungumzo na Rwanda? Wewe hiyo kauli umeipokeaje?
Asante sana. Mimi nashukuru kwa kauli ya rais au mafikiri ya rais kwa sababu mimi naunga rais mkono.
Ndio.
Ijapokuwa wanasema sisi tuko wapiganaji, lakini sio si wapiganaji.
Ndio.
Tunapigana kwa sababu tunavamiwa. Rais kusema ya kwamba hapendi mazungumzo na M23, ana haki ya kusema hivyo.
Ndio.
Kwani nimeona rais amechaguliwa wakati imefika, amechaguliwa kabisa na ni rais mwenyewe anastahili. Kusema kila wakati M23 au M23 inapigana inasema ya kwamba Inatetea raia, inatetea watu, inajitetea.
Ndio.
Baadaye unasikia kwamba inarusha maneno ya kusema kwamba inatetea na hata ardhi ya Wanyamulenge.
Ndio.
Sisi sio watu wa Nord Kivu, sisi ni watu wa Sud Kivu, sisi ni Wanyamulenge.
Ndio.
Hakuna kila mtu anayelamuka kisha anasema kama anatetea Wanyamulenge. Wanyamulenge hawakukosa wa kuwatetea. Na Wanyamulenge wana watu ambao wana akili na hekima ya kuweza kujidefend au kujitetea wenyewe. Sio kwenda kuomba M23 kuja kututetea. Rais kukataa kusema kwamba hatazungumza na M23, lakini anapenda kuzungumza na kiongozi wa Rwanda kwa sababu yeye ndiye mzazi wa wao. Wakati wanapokimbia vita, M23 inakuwa ni mara ya tatu, imeanza kwa CNDP kukimbia wakati imeshindwa vita ikakimbilia Rwanda. Wakati M23 ya kwanza ilikuwa ikiongozwa na Jenerali Bosco Ntaganda, ikikimbia inarudia tena kule Rwanda. Hapa nyuma nyuma sasa huyu M23 tena anakuja. Sasa yule mzazi ni mmoja, wakati wanakimbia kufika kwa nchi wanawapokonya silaha. Lakini wakati wanarudia wanarudia na silaha. Inamaanisha kwamba huko wanaenda kupata mafunzo ili wakuje kuvamia Kongo na kuweza kuua Wakongomani. Na ni lazima waache hiyo fikra ya kutumikishiwa kila wakati, kuwa kibaraka cha kila mtu kila wakati wanawatumikisha, lakini hawafikishi kwa lengo lao. Kama wao wanajijua ni Wakongomani, mahali wanapopigania kuna Wakongomani ambao wanakufa, wanakimbia, wanakuwa wahamiaji wa nchi na nje. Kwa nini hawezi kufikiri hiyo? Watu kwa leo kwa mvua na njaa, kwa mama kukimbia kwa mapori, watoto vile hawasomi, faida na kupoteza ni wanani? Lakini rais akaona ni lazima azungumuze na baba ya M23 ili aweze kuambia watoto waache kufanya vurugu kama vile wanaendelea kuzifanya.
Unapozungumza kuwa azungumze na baba wa M23 ukiwa na maana kuwa M23 sio Wakongomani?
Kuna Wakongomani mu M23, kuna Wanyarwanda mu M23, kuna wengine wageni ambao tunaweza tukasema kwa M23. Si M23 imeisha kuwa mchanganyiko. Kwa muda huu tunasikia ba Bernard biko kule. Tunasikia ba General John Numbi wako kule. Wa Willy Ngoma, wao ndio kama vile wasemaji. Kisha unasikia Willy Ngoma anaanza kusema kwamba yeye yuko anatafuta namna gani Wanyamulenge wa Minembwe wanaendelea kufa. Yeye aende kwao, aende kutetea kwao, lakini sisi haiko mtetezi wetu. Ni mtetezi wake na mwenyewe alimtuma, lakini sio mtetezi wetu. Mule tunasema mu M23 kuna Wakongomani halisi na kuna wengine ambao wanawaunga mkono na wababa wa M23 sio Wakongomani. Japokuwa anasema Bertrand Bisimwa ni president wa M23, mais ni kibaraka ambaye anatumikishwa. Hatuwezi kusema kwamba ika anatetea ardhi ya Kongo, hapana. Ni maslahi ya mwenyewe alimtuma.
Ndio, na labda unaposikia Umoja wa Ulaya unachukua azimio la kuwashtumu baadhi ya watu ambao wako katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa wao ndo wanachochea vita na kuwaua Wanyamulenge, haswa hilo jambo, wewe kiupande wako labda unaweza ukawa una ukweli mwingi kuhusiana na hilo swala ambalo unaweza ukaambia watazamaji wetu wa Kibenge TV wapate kujua, je, ni kweli hilo swala ambalo lilizungumziwa na Umoja wa Mataifa kuwa kuna watu ambao wanakuwa wanawaua Wanyamulenge, kama wewe mmoja wapo wa Wanyamulenge?
Asante sana kwa ile swali, kwa sababu ile swali wakati nimesikia hiyo habari ya kwamba kuna watu ambao wamewekewa vikwazo nimefurahi sana. Ila tu nimesema wanaweza wakawekea vikwazo lakini wasiwashike. Wawashike, wawafunge, waadhibiwe kufuatana na makosa ambayo wameyafanya na kutendea sisi kabila letu. Haiko kabila letu tu, wamefanyia na wengine Wakongomani ambao hawana hatia. Kama vile wamekamatia vikwazo, kama vile tunasikia wamekamatia waziri wa zamani wa maendeleo ya vijijini Justin Bitakwira, pia mbunge wa mtaa wa Uvira, ni lazima aweze kuhukumiwa kufuatana na kauli kila wakati anatamka akisema kwamba Wanyamulenge ni watu wamekuja hapa nyuma nyuma. Yeye mimi tuliwahi kuikala mimi na yeye akaniambia kwamba yeye alikomaa na Wanyamulenge yuko anasoma. Lakini wakati anapoenda kutafutisha namna gani ya kujitajirisha na kujishibisha na kutafuta masauti na kura ya walio wengi wakati tunafika katika kipindi cha uchaguzi, anasema kwamba Wanyamulenge ni wageni. Lakini yeye binafsi ana haki ya kujua kwamba amezaliwa yuko pamoja na Wanyamulenge, akakomara yuko pamoja na Wanyamulenge, akasoma pamoja na Wanyamulenge, lakini hapa nyuma anageuza na kusema kwamba Wanyamulenge ni wageni. Kama vile amesema kwamba wamewekewa vikwazo, ni lazima wasiwekewe vikwazo tu, ila wakamatwe washikwe. Wale ambao wanaendelea kuwa wakiua Wanyamulenge, nikisema kama vile William Yakutumba ameanza 2002 ikanaua Wanyamulenge, ng'ombe zimepolewa hovyo, watu wamekufa, hata na gari za mashirika ya kiraia kama vile Venezuela ameenda akawatega huko Malindi karibu na Fizi akawaua. Hiyo yote ni macrime contre l'humanité, ni lazima ashikwe, sio kusema kwamba awekewe vikwazo tu, ashikwe, aende mahakamani, aende kusama kufuatana na makosa ambayo ameifanya.
Hivi unaona kuwa akishikwa ama wakishikwa hao ambao wametajwa hivyo, itakuwa ni sababu ya kuleta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama itakuwa ni chanzo cha kuongeza vita na maafa mara kwa mara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Wewe kiupande wako hilo unaweza ukaliwekaje?
Hiyo ni chanzo ya amani, kwa sababu na wengine ambao wangali na zile fikra wataogopa kusema kwamba watashikwa na kwenda kuhukumiwa.
Kusema ni vurugu, ule mwenyewe anaona kama ni vurugu, naye ni mmoja wao ambaye anaunga mauaji yaendelee kwa Kongo, ambaye anaunga mkono wale wachocheaji wa mzozo na maafa, naye ni lazima aweze kumchunguza vizuri, kwa sababu wale wanachochea, huyu mwenyewe ataona kwamba ni chanzo cha vurugu, naye ndiye mwenyewe kanawasha moto chini. Yeye kule juu wanachochea, naye anaweza kuvitekeleza na kuvitia vitendoni. Ni lazima nao wamchunguze vizuri, wakikutana naye ni mmoja wao ambao uko na uwa watu, naye ashikwe aende huko huko kwenye mahakama.
Yaani ukiwa na maana kuwa kila mtenda maovu, kila ambaye ameshafanya kitendo kibaya anaweza akashikwa na kufungwa ili kutaka kuleta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nawaza kwamba kama kuko sheria ni lazima mtu akishindwa na sheria na akifanya makosa anaadhibiwa. Sio kusema kwamba waruhusu mtu kuendelea anafanya makosa. Kama kuna mtu wa ngambo yangu au wa ngambo yetu anafanya makosa, wakati haadhibiwi inaonekana kwamba serikali ni dhaifu. Lakini kama uko serikali yenyewe iko simama na inajua kwamba inalinda raia na mali yake, ni lazima mtu mmoja akifanya makosa, isiyo watu ambao wamefanya makosa, ni mtu mmoja ni lazima ashikwe. Kama vile wametaja Bitakwira. Bitakwira haiko Wafulero, Bitakwira ni Bitakwira Mfulero, mais sio Bitakwira wa Wafulero, ni Bitakwira Mfulero ashikwe. Yakutumba William kama naye amefanya makosa, lakini tunajua kweli amefanya makosa, sio kusema tunaweza tukayashakie. Naye sio Wabembe, ni Mubembe. Kama kuna Mbembe mwingine anajificha nyuma yake, naye bamkamate bamshike aweze kuhukumiwa. Mtu anashikwa kwa kufuatana na makosa yake amefanya binafsi, lakini kama kuna sheria ambazo zinaandama mtu ni lazima zimuandame. Baadaye akishikwa, wengine wataogopa na wengine wataomba msamaha, na akiomba msamaha anaweza akasamehewa, lakini kwamba afike ndani ya mahakama aweze kuhukumiwa na kuonyeshwa makosa ambayo ameyafanya.
Ndio, lakini kusema ukweli ni kwamba kiongozi William Yakutumba ameeleza kuwa amefurahi sana kuona kuwa Umoja wa Ulaya umemshtumu kuwa yeye ni mmoja katika watu wa hivyo na kumfanya yeye kufahamu maadui zake haswa. Wewe hili swala kama ulivyomsikia mheshimiwa mwenyewe ameeleza hayo, wewe kiupande wako unaweza kuongezea nini labda kuhusiana na hilo swala?
Hiyo inaweza nikaifurahia kwa sababu anajua kwamba wamemshtaki kama yeye ni mfanya maovu. Hata na Yuda wakati ameweza kumsaliti Yesu, baadaye alijinyonga, alifurahi wakati wamemkamata Yesu, lakini wakati ameona ika anasulubiwa, yeye akarudisha zile pesa na baadaye akajinyonga. Yeye William Yakutumba naye anafahamu kama amefanya maovu.
Ndio.
Na hivyo akifurahi akubali, ajue kwamba na nyuma kuna mkuki ambao unamfuata yeye kufuatana na makosa, kwa sababu aliyeuawa kwa risasi naye atauliwa, aliyeua kwa risasi naye atauawa kwa risasi, aliyeua kwa kunyonga mtu naye atauawa kwa kunyongwa. Vitendo amevifanya vitaandamwa na yeye.
Na mpaka sasa M23 inaeleza kuwa wapo wanapigana kwa ajili ya kutetea Wanyamulenge, na wewe labda kiupande wako na kutokupenda jinsi gani Wanyamulenge wanavyoonewa mara kwa mara, wao wanasimama ili kuwatetea na kutaka kuwanyoosha, kuwafanya wao waonekane kuwa ni watu ambao labda hawataki kuona nyinyi jinsi mnavyoendelea kuonewa. Wao wapo kwa ajili ya kuwatetea. Wewe labda hili nalo labda ungeliweka vizuri kwanza watu wapate kulielewa kwa nini wameamua kuongea hivyo. Je, nyinyi nao mnakuwa mnaungana, mnakuwa mnatembelea njia moja ama vipi?
Sisi hatujawahi kuikaa pamoja tuzungumuze na M23. Na hiyo mkataba wanasemaka wameifanya na serikali, sisi hatukuwemo. Hiyo M23 maana yake ni kusema kuna maagano wamefanya, sisi hatukuwemo. Kusema na sisi watuingize mule, hapana. Kama serikali imeona si lazima maneno wanayoyasema au wanayoyafanya, sio Wanyamulenge wanawatuma. Hakuna Mnyamulenge ambaye anatumika mwa M23. Kukipatikana Wanyamulenge ambao wanatumika mwa M23 kama vile fununu na sisi tunazisikia, lakini si Mnyamulenge ambaye ana mlengo wa kutafutia Wanyamulenge amani. Ni mtu ambaye anajitafutia kujitajirisha binafsi. Kama vile M23 inasema ya kwamba iki natetea Wanyamulenge kwa sababu wanaonewa. Tunaonewa, lakini hatuombi msaada wa kutetelewa na M23. Hiyo nairudia kuisema, hatuombi msaada wa kutetelewa na M23. Wajitetee kama wana kitu wanachokihitaji, lakini sio Wanyamulenge wanawatuma. Na Wanyamulenge ambao uko M23 nimekuambia kwamba ni kibaraka kinatumiwa na wale wanatuma M23 kusudi iweze kusema hilo neno, nao wajisikie kama sisi huku ku South Kivu tuweze kujiunga kwa M23, lakini hiyo tunaikanusha katakata. Wakati tulipigwa 2017 le 27 ndipo kumeanza Red Tabara pamoja na Wamajimaji kuvamia vijiji vya Wanyamulenge, kuvichoma na kuviteketeza hata na ng'ombe na watu. M23 wakati gani? Mbona haikusema hiyo neno? Wakati wanaanza vita hapa miaka moja ndio wanaanza kusema sisi tuna miaka depuis 2017 mpaka leo kunapita miaka ngapi? Hii inakuwa ni miaka 5. Tuko tunakufa, tuko tunasumbuka na tunasumbuliwa na vikundi vinavyoshikilia silaha vikungwa mkono na wanani. Red Tabara anatoka Rwanda. Kama amekimbia, amefanya coup d'etat Burundi akashindwa, akakimbilia Rwanda, Rwanda kumhifadhi, kisha akamuentraîner, akamhabiliter, kisha akamtuma huku kwetu. Kwa nini sasa inakuwa ni sisi ndio tupate masanction ya kusema kwamba vitendo wamevifanya sisi tukue maadui? Lakini hiyo nasema kwamba Hao wa M23 na sisi hatuna raporo hata moja. Umeona tumealikwa huko Nairobi, kuna watu ambao wamekwenda Nairobi. Kwa nini hawakualika M23? M23 wana sababu zao binafsi, waende wafuatane na sheria za serikali, lakini sisi tuko tunaitika mwito kila wakati kusema kwamba ni lazima tuketi kwa meza ya mazungumzo na tutie silaha chini, serikali ifanye kazi yake. Silaha tutazitia chini wakati serikali itaweza kudhibiti kulinda mali ya raia na watu na nchi kama vile inakuwa ndio sheria yake. Lakini sisi kusema M23 hatukubali na hatukubaliana na M23 kama vile mimi binafsi Mnyamulenge ambaye anaunga mkono serikali ambayo imechaguliwa kidemokrasia. Nasema na wenyewe wananisikia, nasema na wenyewe wananiunga mkono. M23 ina maslahi yake, sisi Wanyamulenge tuna maslahi yetu ambayo tuko tunadai serikali iweze kutulindia usalama, amani, tuishi na wengine kwa amani.
Na labda kwa kumalizia, labda unaweza ukawa na neno lingine ambalo linaweza ukaliongeza, maana mpaka sasa hivi kunajulikana kuwa kuna wajeshi wengi wa Kinyamulenge waliokuwa katika FARDC sasa hivi wamejiondoa na wako kwenye M23 kwa sasa hivi. Labda wewe hilo nalo unaweza kabisa ukaliweka vizuri kabisa watu wakapata kulielewa vizuri.
Mimi sijui mwanajeshi wa FARDC wa Mnyamulenge ambaye anaweza enda kwa M23. Mimi simujui na simuelewi na simkubali na sikubaliane naye. Mwenye amejiondoa kwa serikali kusema aende kutetea, ni lazima msiniswali neno la mwanajeshi. Mwanajeshi anaulizwaka kwa nini ametoroka, anaasi, serikali itaweza kushughulika na yeye. Yeye ataweza kumshughulika kama yeye mzazi wake, serikali mzazi wake, amemfunza kijeshi na akamvika kijeshi, akampa na silaha, ni lazima aulize ni kwa nini ametoroka. Lakini sisi raia wa Wanyamulenge tunasema hakuna mwanajeshi wa FARDC ambaye ametoroka kwenda kwa M23. Yule ameenda kule haiko mwanajeshi wa FARDC wa Mnyamulenge. Anaweza kujiita Mnyamulenge kumbe si Mnyamulenge. Kwa sababu tunaweza kuwa tuko tuna sura zingine zinafanana na watu wamoja wametoka huko Nord Kivu, wengine tunafanana na Wakatange, tunafanana na watu wengine. Huyu anaweza enda kisha anajiita Mnyamulenge. Kwa sababu nimekuambia jina la Mnyamulenge watu yuko naenda kutafutisha kama vile biashara, lakini sio vile. Sio mabuyoga, sio kusema unatafuta samaki Mtanganyika, sio kusema kwamba iko kilalo kila mtu anataka kutafuta kujitajirisha, anapita kwa kilalo, iko anaenda na gari, anaenda na miguu, anaenda na moto kuna nini. Jina Mnyamulenge imeisha kuwa ndicho cha shara cha mfanya siasa wa mashariki ya Kongo. Hiyo nasema kwamba hakuna mwanajeshi wa FARDC mwenyewe anaweza jiunga kwa M23, hiyo naikanusha kabisa.
Ndio, na labda ndugu mtazamaji wa KTV Isaac Kibenge TV, nadhani mmemsikia vya kutosha sana mheshimiwa ambaye ni Robert BIRINGIRO, ameeleza mengi sana kutokana na swala nzima la M23 mpaka amefikia haswa kutetea Wanyamulenge ili kama kazi yake, maana yeye ni msemaji wa Wanyamulenge. Ulikuwa nami Asumani Rosha mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hichi, na nilikuwa na mwenzangu ambaye ni msemaji wa Twirwaneho Civil pamoja na Wanyamulenge wote kwa ujumla. Hivyo basi utaendelea kuungana nasi kwenye vipindi vingine vijao kunako majaliwa. Mimi ni Asumani Rosha na hiki ni kipindi chako cha Tujenge Kwetu. Asante.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Unaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia.
Kibenge TV.
Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.